Na shule ya upili ya wasichana ya Limuru inasherehekea miaka 100 tangu kuasisiwa. Mwalimu Mkuu Teresia Mwangi anasema shule hiyo inahitaji ukarabati wa gharama ya takriban shilingi milioni 200 kukidhi mahitaji ya idadi kubwa ya wanafunzi katika shule hiyo. Shule hiyo hata hivyo iliyoanza na wanafunzi wanne pekee mwaka wa 1922 sasa ina wasichana 2063. Kulingana na historia, shule hii ya umma ilianzishwa na Mwingereza Arnold McDonald akilenga kuwezesha wasichana wake wanne kupata elimu. Baadaye wanafunzi kutoka vijiji jirani walijiandikisha shuleni humo. Mwalimu Mkuu Teresia sasa anawaomba wanachama wa chama waliokuwa wanafunzi wa shule hiyo miaka ya nyuma, akiwemo mbunge wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo, kuibuka na mpango wa namna ya kufadhili ukarabati majengo yaliyochakaa na kuongeza madarasa na mabweni zaidi. Hali imekuwa ngumu zaidi tangu kuanza kwa mipango ya mpito wa 100% wanafunzi kutoka shule za msingi kuingia ya upili.
We've been using the old classes, which were put up for only 25, 20 students. Now they are clocking 66, so they are very squeezed. So we need to put up new classes, expand them so that they can be able to accommodate more students. The teachers can be able to access the back and be able to attend to all the students in a fair manner.
I wanted to give the school a new facelift because of the modern Kenyan girl needs to feel comfortable in classes, in the dorms, in the labs, and in the compound. They really do not understand, they don't feel comfortable in the old buildings because to them that is history. And them, they don't live in the past. They live in the present and in the future. So it is very important that we modernize the institution. We have started and embarked on serious modernization of our school. We started with the classrooms, with the labs, and we are yet to start modernizing the old dorms.